كثيرا طيبا مباركا فيه. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله، mcheni Allah, waalamu, na tambueni kwamba anna shuha muhlika, uchoyo, ubakhili ni vyenye kuhilikisha. Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyyakum washuha, tahadharini sana na uchoyo, tahadharini sana na ubakhili. Fa inna shuha, hakika ya uchoyo na ubakhili, ahlaka man kana qablakum, umewahilikisha waliokuwa kabla yenu. Ayuha lahiba, fajalu ramadhana shahra tilawati alqurani bitadabburi, basi ifanyeni funga yenu, ufanyeni mwezi huu wenu wa kufunga ni mwezi wa kusoma Qurani kwa mazingatio. Wa tarbiyati nafsi ala albadhli, na muzilee nafsi zenu katika kutoa. Wa tathhiri alqalbi min ashuhi, na musafishe mioyo yenu kutokana na ugonjwa wa ubakhili na uchoyo. Na kwa sababu hii Muhammad bin Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sisi kuwa wema, kuwasaidia na kufanya kheri ili kuvunja vunja gonjwa la ubakhili na uchoyo, kama ilivyokuja katika hadithi ya Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, amesema man fattara sa'iman kana lahu min mithlu ajri ghayra annahu la yanqusu min ajri saimi shay'un, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man fattara sa'iman, yoyote mwenye kumfuturisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, naye anapata malipo mfano wa huyo aliyefunga. Ghayra annahu la yanqusu min ajri saimi shay'un, lakini kitendo cha huyu kumfuturisha aliyefunga, malipo ya huyu mwenye kufunga hayatapungua chochote, yako pale pale. Hadithi hii inatuhimiza sisi tutoe, tuwafuturishe wenzetu, na tunapofanya kitendo hicho, maana yake tumevunja vunja na kuondoa ule ubakhili na uchoyo. Qala Sufyan Thauri rahimahullahu ta'ala, Sufyan Thauri Allah mrahamu amesema hivi: ma alajtu shay'an ashadda alayya min nafsi, sijapatapo kuitibu zaidi nafsi yangu kuliko nini? Ma alajtu shay'an ashadda ala nafsi min tarki ashuh, sijapatapo kuitibu nafsi yangu zaidi katika gonjwa zaidi ya uchoyo. Kwa maana ameitibu nafsi yake kwa kuilazimisha iache uchoyo. Ndugu zangu wa Uislamu, uchoyo ni kama kitu kinachokuamrisha wewe fanya hivi, fanya vile, mpe huyu, usimpe huyu, mbanie huyu, uchoyo. Ndio maana zimekuja katika hadithi nyingi zikikemea sana uchoyo. Kuna mtu anakuwa yeye mwenye kutii uchoyo, maanake uchoyo unaamrisha na yeye anatii. Hawa inakuongoza na yeye unatekeleza kinachoongozwa na hawa, matamanio ya nafsi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wa fi sahihaini an nabii sallallahu alaihi wasallam, na katika Bukhari na Muslim kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, madha qala, iyyakum wa shuh, tahadharini sana na uchoyo, fa inna shuha, hakika ya uchoyo, ahlaka man kana qablakum, wamehiliki waliokuwa kabla yenu kutokana na huo uchoyo. Amarahum bilbukhli, uchoyo umewaamrisha waliokuwa kabla yetu kufanya ubakhili, fabakhilu, na wao wakafanya ubakhili. Wa amarahum bidhulmi, na uchoyo ukawaamrisha waliokuwa kabla yetu wafanye dhulma, fadhalamu, na wakadhulumu. Wa amarahum bilkhati'a faqata'u, Mimi na wewe au mwingine tunayo tabia hii, huwakaribishi ndugu zako nyumbani na wala upendi waje nyumbani, lakini hata kama unacho uko tayari kuwasaidia, lakini wakija unawauliza unaondoka lini? Wakati ndo kwanza kaingia tu asubuhi ya leo unamuuliza unaondoka lini. Lakini si hivyo tu, haya shida yako ya nini? Ndugu yako kuja kutembelea ya akhi, unaona ndo atamaliza sehemu ya vipato vyako. Hadha dhulmu wallah, hadha bukhlun daun, huu bakhili na uchoyo ni gonjwa kabisa. Wa akbarul bukhli, na ukubwa zaidi wa ubakhili na uchoyo ni mtu kuacha kusaidia huduma za dini ya Kiislamu, kwa sababu aliyekupa hicho alichokupa ni mali yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe kufanya ubakhili kwenye mali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa kama mfano wa wale watoto wenu wadogo wadogo. Chukua pipi leo ukirudi, alafu fika nyumbani, hiyo pipi mpe mtoto wako, ataipokea mikono miwili na furaha. Kisha fanya kama vile umesahau, alafu mwambie naomba, alafu tuone majibu ya mtoto kwenye hilo. Automatically mia mia huwa hakupi. Kwa nini? Anaona ni cha kwake. Sasa na mamlaka ya kukupa au kutokukupa yako kwake. Sasa na wewe amekupa Allah tabaraka wa taala sehemu ya mali. Sasa huyo huyo aliyekupa anakuambia lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wewe unabana, hautoi. Ilamu anna Allah, tambueni kwamba Allah mtukufu qadirun ala an yakhudhuhu jamia, anaweza Allah mtukufu kuchukua hivyo vyote alivyokupa. Ayuha alahiba, ayuha almu'minun, walihadha qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathu muhlikat, mambo matatu ni yenye kuangamiza: shuhu mutaa, uchoyo wenye kutiiwa, wa hawa mutba, na hawa ambayo inafuatwa, wa ijabul mar'i binafsi, na mtu kujiona, anajiona yeye na wote wajinga, hawana elimu, hawana mali, hawana uwezo. Yeye ajiona kwamba yeye ndio matawi ya juu kama wanavyosema vijana wa kileo, na wengine waliobakia si lolote si chochote. Mashehe, maimamu, maustadhi wote malofa tu, wajinga wajinga hao wamekuwa maskini kwa kufuatafuata dini. Acha tabia hiyo, na hizo ni katika tabia ambazo zenye kuangamiza. Ayuhal mu'minun, ayuhal muslimun, yaqulu tabaraka wa taala, ha antum, hivi ninyi, haulai tudauna litunfiku, ndiyo mnaoitwa katika kutoa, fi sabilillah, katika njia ya Allah. Faminkum man yabkhalu, wapo miongoni mwenu nyinyi wanaofanya ubakhili, lakini atambue mtu huyo, wa man yabkhal, na yote atakayefanya ubakhili, fa inama yabkhal an nafsi, aifanya ubakhili nafsi yake. Wallahu alghani, na Allah ndiyo tajiri, Allah ndiyo mkwasi, Allah ndiyo mwenye kumiliki vyote. Wa antumul fuqara, na ninyi ni mafakiri hata kama mwamiliki nini. Wa antumul fuqara, na ninyi ni mafakiri tena mwahitajia kwa Allah tabaraka wa taala. Wa in tatawallaw, wa in tatawallaw, na mkiamua kukengeuka mkaacha haya tunayoyasema, yastabdil qauman ghairakum, Allah atabadilisha, ataleta watu wengine, thumma la yakunu amthalakum, na hao watu wengine akiwaleta hatakuwa kama ninyi mabakhili wachoyo, hamtaki kusaidia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala hii ina miaka zaidi ya 6, kwenda hapo tukagorofa tunashindwa. Maadha iweje? Min turabin ila turabin, taakulu min taamin ila turabin, maalesh khalas. Ndio kitu gani sasa? Umekuja kwa udongo na utarudi kwa udongo, unavyokula vyote vinakwenda kwa udongo, na wewe vitakufuata. Toweni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamilisheni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele yetu tuna mtihani katika msikiti wetu Masjid Ismaili. Ghorofa 5 za shule za sekondari zitakapomalizika hapa, population ya watu katika msikiti huu itaongezeka. Wamesemea watu wa pwani, tutaweka wapi sura zetu? Tutaweka wapi sura zetu? Hapa hapatatosha na juu hakuna. Ayuha lahiba, ndugu zangu watukufu Waislamu, acheni ubakhili, acheni uchoyo, acheni kuwa kama vibubu. Acheni kama kuwa vibubu. Kwa kibubu vipi? Kwenye kibubu ukiweka Kibubu hakiwezi kutoa hata siku moja mpaka wewe ukatoe. Ndugu zangu.